Yo, what's up, what's good? Of course, kuna vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuhappen kwenye game ya Bongo Flava, vitu vingi ambavyo vinazidi kutokea kinoma noma. Sasa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24, mimi nakuja kusawazisha na kukuweka poa kinoma kuweza kubakia gode, kuweza kupata taarifa za kiburudani. So bana, kuna mambo mengi. So mimi ngoja nikusanue hii hapa kutokea kwa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mahojiano maalum ambayo ameyafanya na Billboard yuko Marekani, yalizungumza kuhusiana na swala la kuweza kupotolewa akaunti yake ya bank, kuweza kufungiwa kutokana na masuala kadha wa kadha ambayo yalikuwa yamehappen. Ni Diamond alikifanya, of course, alipata shouting. So alisema kwamba kuwa bosi wako mwenyekiti ni swala gumu sana, kudhibiti haya mambo yote ni kazi kubwa, na muda mwingine kama upo katika mahojiano unaweza ukapokea simu na kununua uvurugu huko. Kwa hiyo lazima uendelee kuonesha uso wa furaha na uso wa mahojiano ili hali ndani inaumia. So Diamond anasema nakumbuka wakati na shoot video ya Komasava kule Paris nilipokea simu kutoka Tanzania kuhusu masuala ya kodi, nikaulizwa kuna nini tena, nikaambiwa akaunti yako imefungiwa. Nikasema imefungiwaje? Sasa wakati huo nikiwa katika shoot ni video ya Komasava, niliacha kazi na kuanza kulia sana. Nikampigia simu mhasibu wangu na kumuuliza nini kimetokea, akasema kuna baadhi ya nyaraka zilipaswa kuwasilishwa. Nikamwambia basi ziwasilishe haraka, lakini ilitokea katikati ya kazi. Niliendelea bafuni nikalia sana. Aitwa Diamond Platnumz katika mahojiano ambayo alifanya huko Marekani na moja ya platform by Billboard. So ni baada ya kuulizwa na Billboard, unaendesha biashara nyingi katika gani, kitu gani unaendesha biashara nyingi, kitu gani kuwa bosi wako kwenye nimekufundisha kuhusu kuwa msanii bora. So ni mahojiano maalum ambayo amefanya Diamond katika hiyo issue ambayo iko huko Marekani. Usipampe na vitu vingine kama hivyo, usipite bila kusubscribe, una turn on notification kwa taarifa kibao. Mimi naitwa the one and only creator Chris JR.